Hello, karibu endelee kujifunza, na hapa tutaona kauli hii hapa au msemo huu, never say never. Never say never, ambayo inamaanisha kamwe usiseme kamwe. Tutaiona hasa ufafanuzi wake wa kina kupitia mifano tulionayo hapa. Tunayo mifano miwili tu ambayo itatusaidia kujua kwa kina never say never vile ambavyo hutumika katika mazungumzo na ile maana yake hasa mtu anapotumia kauli kama hii wakati wa mazungumzo. Mfano wetu wa kwanza tulionao ni hapa, example 1. I can never need any help from you. I can never need any help from you. I can never need any help from you, ambayo inamaanisha kamwe siwezi kuhitaji msaada wowote kutoka kwako. Au pia mwingine anaweza kusema kamwe siwezi hitaji msaada wowote kutoka kwako. Ila tuende nayo hatua kwa hatua. I can never need ndio inamaanisha kamwe siwezi kuhitaji. Neno never ndio linamaanisha kamwe. Kwa never maana yake ni kamwe. I can never need, kamwe siwezi kuhitaji. Any help, msaada wowote. From you, kutoka kwako. I can never need any help from you. Kamwe siwezi kuhitaji msaada wowote kutoka kwako. Yumkini mtu anayeambiwa haya, yumkini ni mtu wa hali ya chini sana ambaye anaonekana kwamba hawezi kumsaidia huyu anayetoa kauli hiyo. Kwamba siwezi kuhitaji kamwe au kamwe siwezi kuhitaji msaada wowote kutoka kwako. Sasa aliyeambiwa kauli hii naye anaweza akasema yafuatayo: never say never, life changes. Ila haya maneno tuyaache kwanza, tubaki tuna hili jibu, never say never, I can never need any help from you, kama siwezi kuhitaji msaada wowote kutoka kwako. Na mtu akajibu never say never, anamaanisha kamwe usiseme kamwe, ikiwa inamaanisha kwamba kuna wakati huko mbeleni maisha yanaweza yakabadilika, au kuna wakati huko mbeleni mambo yanaweza yakabadilika. Kwa hiyo kamwe usiseme kamwe, ikiwa na maana kwamba yawezekana huko mbeleni ukaja ukahitaji msaada kutoka kwangu. Kwa hiyo usijihakikishie kwamba kamwe hutahitaji msaada kutoka kwangu. Ndio hasa ujumbe wote unaokuwa umebebwa na haya maneno matatu tu, never say never, ikiwa na maana kwamba huwezi jua huko mbele mambo yanaweza kuja kubadilika na ukakuta unanihitaji, au ikatokea kwamba unahitaji msaada fulani kutoka kwangu. Never say never, life changes. Tukiunganisha kwa pamoja, never say never, life changes. Kamwe usiseme kamwe, maisha hubadilika. Kamwe usiseme kamwe, maisha hubadilika. Ikiwa na maana kwamba kuna wakati tu maisha yanaweza kubadilika, ukakuta wewe ndio uko upande sasa wa kuhitaji msaada kutoka kwangu. Kwa hiyo inakuwa ni kama kauli ya kutahadharisha kwamba mtu usijiaminishe sana katika jambo fulani, kwa sababu jambo lolote katika maisha linaweza likabadilika na likawa kinyume cha vile ambavyo mtu fulani amejihakikishia kwamba linaweza kuwa. Ingawa inapokuja kwenye masuala ya kumwamini Mungu, tunajua kwamba hayo mambo ya Mungu yatakuwa tu hivyo wakati wote, kamwe hayawezi kubadilika. Kile alichokisema ndivyo kilivyo, kiko hivyo hivyo siku zote, hakiwezi kubadilika. Lakini hii inakuwa inagusa kwenye mambo yetu yale ya kawaida ya maisha, kwamba usijihakikishie kitu fulani kuhusiana na maisha haya ya duniani, kwa sababu chochote kile katika haya maisha ya duniani kinaweza kikabadilika, ila yale mambo yaliyo ya milele ya Mungu, hayo huwa tunayaacha kwamba hayo yako vile vile ambavyo Mungu alisema yako. Number 2, I can never say never, but I guess I won't do this business anymore. I can never say never, but I guess I won't do this business anymore. I can never say never, but I guess I won't do this business anymore. Tuende nayo hatua kwa hatua. I can never say never inamaanisha siwezi kamwe kusema kamwe, au kamwe siwezi kusema kamwe. But I guess, ila ninadhani, I won't do, sitafanya, this business, hii biashara, anymore, tena. Tukianzia hapo mpaka hapo kwanza. I guess I won't do this business, ninadhani, au pia unaweza kusema ninafikiri sitafanya biashara hii tena, sitafanya biashara hii. Neno tena ni hapo anymore. I guess I won't do this business, nadhani sitafanya biashara hii. Sasa neno won't Ni muungano wa maneno mawili ambayo ni will pamoja na not. Kwa hiyo baada ya kusema I won't do, ungeweza kusema I will not do. I will not do this business. Sitaifanya hii biashara. Kwa pamoja, I can never say never, but I guess I won't do this business anymore. I can never say never, but I guess I won't do this business anymore. Siwezi kamwe kusema kamwe, au kamwe siwezi kusema kamwe, ila ninadhani sitafanya biashara hii tena, au sitaifanya hii biashara tena. Na hii kauli hapa, I can never say never, ambayo inamaanisha kamwe siwezi kusema kamwe, au siwezi kamwe kusema kamwe, inamaanisha kwamba yawezekana mambo yakaja kubadilika, au yawezekana mambo yakabadilika huko mbeleni, nikajikuta ninafanya hiki ambacho sitamani kukifanya kwa sasa, au ambacho nafikiria kwamba sitakifanya tena. Kwa hiyo ni kauli ambayo kwamba mtu huyu anajiwekea tahadhari kwamba hata ikitokea umemwona amefanya tena kile ambacho alikiacha, ujue kwamba alikuwa hajatoa kipaumbele cha kuja kukifanya, ila tu mazingira yamemlazimisha akifanye tena kitu hicho ambacho amesema kwamba hatakifanya tena. Ila ni kauli ambayo mtu anaweka tahadhari kwamba usije ukashangaa ukikuta amefanya tena kile ambacho anasema hatakifanya tena. Ndiyo maana ya hii I can never say never. Kamwe siwezi kusema kamwe, yani siwezi kujihakikishia kabisa 100% kwamba hiki ninachokisema kitakuwa hivyo hivyo, lakini shauku ya huyu msemaji au shauku ya anayetoa kauli hii ni kwamba kile ambacho hataki kukifanya kiendelee kuwa hivyo hivyo, kwamba asikifanye tena. Lakini I can never say never ni kujiwekea ile tahadhari kwamba kibinadamu au katika maisha haya ya binadamu mambo huwa yanabadilika kinyume na vile ambavyo alitamani au alitarajia. Baada ya kuziona sentence, sasa nirudi tena mwanzo tuzisome kwa pamoja tena. Na unaweza ukaunda sentence kwa kutumia hiki ambacho umejifunza hapa. Unaweza kuunda sentence moja ama mbili, iandike sehemu ya comments na nitapitia kama kuna mahali panahitaji marekebisho, basi utapata marekebisho. Utapata marekebisho pale ambapo patakuwa pana mapungufu. Na ni vizuri kila unapopata somo angalau kuunda sentence moja au mbili, kwa sababu kujua kwamba umeelewa ama hukuelewa kunategemea na kile kinachopatikana baada ya kuwa umetumia kile ulichojifunza. Ikiwa na maana kwamba kupima ni kwa kiasi gani somo hili umelielewa ni kwa kuweza kulitumia kwa usahihi au kwa kuanza kulitumia ili pale ambapo pana mapungufu parekebishwe, ikusaidie sasa kulielewa hili somo kwa ukamilifu. Chochote kile unachojifunza hakikisha kwamba unakiweka katika matendo au unakifanyia mazoezi ili kuhakikisha kwamba ni kwa kiasi gani umekielewa au wapi bado pana mapungufu upaweke sawa. Kwa ndio sababu mara kadhaa ninakuwa nasema kwamba ukijifunza basi andika mfano mmoja ama miwili, iweke sehemu ya comments. Nitakapopita na kuangalia itakusaidia kujua kwamba kile ulichokuwa unadhani kwamba ni sahihi ni sahihi, ama yumkini ulikuwa unadhani ni sahihi kumbe sio sahihi. Kwa hiyo nisome tena hii kauli, never say never, na mifano yake. Number one, I can never need any help from you. I can never need any help from you. Never say never, life changes. Never say never, life changes. Number two, I can never say never, but I guess I won't do this business anymore. I can never say never, but I guess I won't do this business anymore.